Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medekzedek.
Ni mwezi mmoja umepita tangu Davido atangaze kumsaini aliyekuwa msanii wa PSquare zamani Mr. May D kwenye lebo yake DMW yenye wasanii kama Peruz, Mayukani pamoja na Dremo. Baada ya kumtangaza msanii huyu kuwa ni memba mpya kupitia DMW, Mr. P alidai kuwa kaka yao Jude Okoye alichangia kwa kiasi kikubwa kukiua kipaji cha May D. Jude Okoye pia kaja juu na kudai kwamba Davido hajafanya vizuri kitendo cha kumchukua msanii wake, msanii ambaye alikuwa chini ya management yake. Kwa mara ya kwanza tangu ajiunge na DMW, May D ameweza kuachia kazi ya kwanza itwa Wolowolo, na hii ni single ya kwanza, lakini amemshirikisha Davido, moja ya single ambayo imeonekana kuwa na mapokezi makubwa kwa mashabiki wa muziki mzuri. May D featuring Davido, Wolowolo. Siku ya Alhamis this week, Megan Thee Stallion kupitia Instagram Live kwa mara ya kwanza ameweka wazi kuwa ni kweli Tory Lanez alihusika kwenye shambulizi la risasi lililopelekea kumjeruhi mguu. Mega amefunguka kuwa walitokea kutokuelewana kati yake yeye na Tory Lanez walipokuwa kwenye gari, na kitendo ambacho kilipelekea yeye kuweza kushuka kwenye gari na kuanza kuondoka, na hapo ndipo Tory akaamua kutoa bastora na kumrushia risasi. Megan Thee Stallion kupitia video hiyo ameweza kufunguka kwamba hata askari walivyokuja kwenye eneo la tukio aliamua kuwadanganya kwamba ameweza kujeruhiwa kwa kioo, lakini vipimo baadaye vikaja kuonesha kwamba ameweza kujeruhiwa kwa risasi, na anasema kwamba kitendo cha yeye kuwadanganya askari hao hakutaka kumweka Tory Lanez kwenye matatizo kwa askari wa kizungu, wakati kipindi tu cha hapa nyuma kulikuwa na matatizo kati ya Black Americans pamoja na askari wa kizungu. So watu ambao walikuwa kidhani kwamba huenda Megan Thee Stallion alikuwa akimchongea ama anaudanganya umma juu ya tukio ambalo limeweza kutokea, wakae kimya. It's all about album. The Young Money Boss Lil Wayne Tunji ameweza kuthibitisha kwamba album mbili zipo tayari, No Ceiling 3 pamoja na Carter 6, na kuwa ameweza kufunguka kupitia ESPN interview kwamba album ambayo itatangulia mwaka huu 2020 ni No Ceiling 3. Kuna No Ceiling ya mwaka 2009 ambayo ndio ilikuwa kazi ya kwanza, album ya kwanza, then mwaka 2015 akaja kuachia album nyingine inaitwa No Ceiling 2, and now time get ready for some magic kwa No Ceiling 3 ambayo itatoka mwaka huu 2020. Baada ya hapo itafuatiwa na The Carter 6 ambayo itakuwa ni mwendelezo wa The Carter 5 iliyotoka mwishoni mwa mwaka 2018. August Alsina amedai kuwa hajajutia kuzungumza hadharani kuwa alikuwa kwenye mahusiano ya siri ya kimapenzi na Jaden kipindi cha nyuma, na pia hakuzungumza ili kuleta matatizo kwenye familia ya Will Smith, bali hii ni sehemu ya maisha na ni sehemu ya safari ya mtu yoyote, na kuwa bado ana mapenzi mema na familia ya Will Smith kama kawaida. Though ukweli ni kitu kigumu, ila ni lazima ueleweke. Aga aliweza kufunguka hayo alivyokuwa akifanyiwa interview kupitia The People's Magazine. Tunafahamu kwa sasa hivi moja ya album kubwa ambayo inafanya vizuri African Worldwide ni Twice as Tall kutoka kwa Burna Boy. Sasa this week Puff Daddy kupitia Twitter aliamua kufunguka haya kwa kudai kwamba anamshukuru sana Burna Boy kuweza kumconnect yeye pamoja na Afrika, kwani ni kitendo ambacho kwa muda mrefu sana alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu jinsi ya yeye bwana Puff Daddy kutokea nchini Marekani kupata njia rahisi ambayo inaweza kumweka karibu yeye pamoja na Waafrika, and kupitia Twice as Tall album ambayo Puff Daddy ameweza kuhusu kama executive producer, hii ni moja kati ya njia ambayo imeweza kumfanya yeye kuwa connected na Africa. Though reactions za Africa wamedai kwamba kuwa connected na Africa si tu kuwa executive producer kupitia muziki wa Burna Boy, bali ni kuja Africa kutoa misaada ama kufanya vitu ambavyo ni positive vinaweza kuwafikia watu moja kwa moja. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jan Man, Jacob Medekzedek, Oh my Yahweh.